Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Namshukuru Mungu amejibu maombi yangu. Mwaka jana nilipanda mbegu kwamba nataka mtoto. Niko madhabahuni hapa, namshukuru Mungu maana amenijibu maombi yangu. Nakushukuru na wewe baba yangu umeniombea.
Wow, ulipanda mbegu ukasema nataka mtoto.
Ndio baba.
Mungu amejibu maombi. Niwaambie kitu, watu wanaweza wasielewe. Yaani kuna watu inawezekana hawaelewi. Sasa wewe kaa hivyo hivyo na kuhangaika kwako kupata watoto, wenzio wanafanya kwa ajili ya Mungu. Anasema ilikuwa siri yangu nikapanda mbegu. Na alipanda mbegu nadhani madhabahuni mwaka jana. Nataka mtoto. Mungu kampa ujauzito. Karuhusu Mungu apate ujauzito. Kapata ujauzito sasa. Mtoto huyo. Bwana asifiwe sana. Wewe kaa huko endelea tu kupiga kelele. Waongo hao wanatengeneza hao. Sasa hiyo mimba nimebeba mimi, amebeba huyo. Muulize huyo. Kama tunatengeneza, muulize huyo hapo. Mchukue ukampime. Tunatengeneza waongo wanatengeneza. Huyo hapo. Utabaki hivyo hivyo. Yaani unajua mwanadamu bwana wa ajabu sana. Una shida zimekuganda mpaka kwenye macho, kwenye kope. Alafu badala sasa angalia dada kaona hapa cha msingi mimi nipande mbegu, najua Bwana atanisaidia. Kapata ka ujauzito kake nga katoto kako tumboni, naka kazaliwa katoto ka kiume. Una mtoto wa kiume?
Ndio baba, nataka wa kike.
Unataka wa kike? Haya. Kwa sababu ulipanda mbegu na Mungu akasikia, Mungu afanye kama ulivyosema. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Yesu yu. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Nikaona kwenye ukurasa wetu kuna mtu akacomment akasema, da! Yaani laiti wangejua watu wa hilo eneo kwamba wamepata neema. Wanaichezea neema yani. Laiti ningekuwa karibu mimi. Yaani kuna watu wanaona kabisa Mungu yupo anafanya. Lakini adui waga anafumba macho watu wa karibu. Yesu pale kwao hakutenda miujiza mingi kwa sababu walimzoea. Walimuona Yesu amezaliwa, wakajua kabisa amezaliwa na Mariamu, lakini wakajua kabisa Yusufu ndiye alimchumbia Mariamu. Walijua kabisa. Kwa hiyo ile kujua ndio shida sasa inawapa. Kwa mfano watu hili eneo, kuna wengine wana shida, wapo kwenye hizi nyumba unazoziona. Kuna watu hawana watoto, wagumba, wapo. Wamekunywa madawa, wamefanya uchawi, lakini wapi hawajapata watoto. Lakini neema ipo karibu na wao, wanaanza kusema uongo huo. Kwa nini? Walituona wakati tunaanza hili kanisa. Unaona eh? Kama Yesu alivyozaliwa Bethlehem wakaona, walituona. Kwa hiyo wanaanza kuona walivyoanza, walianza wamegeukia huku. Wana historia kanisa hili, sasa hivi wamegeukia huku. Jeremia alikuwa na kagari kamoja hivi alikuja nako hapa, sasa hivi ana kagari kengine. Siendi pale, naenda kuchukua hela yangu. Kaa nayo sasa hela yako, kama tunachukua hela yako. Wenzio hao wanapata watoto, wanafanikiwa, wanasonga mbele kwenye biashara, wewe umebaki tu maisha magumu, maisha magumu. Mimi nakwambia hizi nyumba zina watu na matatizo. Tena wengi wako na mashida kweli kweli, ambayo ukisema tu kwa jina la Yesu toka, mtu anakuwa mzima, maisha yake yanaenda. Lakini anajifungia, mimi sitaki dini hiyo. Jeremia huyo. Tena badala kuita kanisa la Mungu kwa Jeremia hapo. Hapa sio kwa Jeremia, mimi kwangu kule napoishi. Hapa ni kwa Mungu hapa, sio kwa Jeremia. Tena sipendagi kweli hiyo kauli hiyo. Kwa Jeremia, mimi sio kwangu hapa, mimi sikai hapa. Una matatizo, njoo usaidiwe. Hapa uombi hela wala uchaji chochote, unakuja unasaidiwa, unasonga mbele, unamtangaza Yesu huko ulipo. Lakini umejifungia tu sehemu, dini yangu, shida dini yangu, dini yako kwani nakubalisha dini hapa? Mungu akusaidie dada. Una lingine?
Jumapili nilikufuata mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nikakwambia baba nasumbuliwa na pressure. Tangu ulivyoniombea baba, pressure hamna. Na maji yale nimekunywa sisikii pressure tena.
Hakuna cha pressure hapo bwana.
Asante Yesu.
Huyo mtoto akae miezi 9 kamili. Miezi 9 kamili ukajifungue mtoto mzuri, na wewe na afya na mtoto awe na afya, na udumu maisha yako yote, ukae ufurahie maisha katika jina la Yesu, kwa sababu uligusa Mungu Na ukamjaribu Mungu wa kupanda mbegu, imekuwa katika jina la Yesu, na hakuna atakayenyosha mkono kumuiba huyo mtoto wala kuharibu hiyo mimba. Hiyo mimba itakaa miezi 9 kamili na utazaa salama katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo, ninatabiri na ninatangaza maadui zako wote waaibike mbele yako, watesi wako wapigwe mbele yako, watenda mabaya wapigwe, walioshika silaha waangamie katika jina la Yesu. Uwe na afya wewe pamoja na mtoto aliye tumboni. Ule chakula ushibe, hakuna cha pressure hapo. Mauti naing'oa, naitupa kuzimu, naifunga kwa funguo za hukumu mpaka siku ya hukumu ya Bwana. Mauti na kung'oa. Pokea ulinzi wa kudumu katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hiyo. Nenda ukafurahie maisha. Kula chakula unachoweza, kula chochote unachokitaka huko. Hapo hamna cha kichefuchefu, hamna si cha kizunguzungu, hamna si cha kinini. Wewe nenda kafurahie maisha mwanangu. Maisha hiyo.